Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wake D Dylan. Weekend iliyopita Hamisa aliwapeleka watoto wake kwenda kuenjoy sehemu na nini, na hizi video aliziposti jana. Sasa nadhani ni weekend labda ya Jumapili au kama sivyo basi aliwapeleka jana kwenda kuenjoy na kufurahi. So hizi ni video ambazo akaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Snapchat ambako Hamisa analalamika, anadai kwamba D Dylan ni ana kisirani kweli kweli. D Dylan ana kisirani kweli kweli. Na hapo kama ambavyo namuona kanuna vibaya. D Dylan bwana, kanuna vibaya kweli kweli. Sijui wamemfanya nini na nini. Wanampatia hapa boya ingia kwenye maji aogelee. Lakini Dylan anaonekana kanuna kweli kweli. Sasa Hamisa amekuja na kusema kwamba kisilani tu, akuweke emoji za kucheka. Yakaja akasema yani huyu mtoto bwana mimi nampendaga, pole kama baba yake. Yakaja akasema pia kwamba mkosa baba Jagwa, mkosa baba Jagwa. Alitaka Diamond Platnumz. Alikataa Diamond, alikataa Billnass. Anasema kwamba Jagwa akakubali. Yakaja akasema ukiwa nawe wewe inatosha, ila yeye ako na Mungu. Anasema kwamba huyu by the way aliandika hivi, mkosa baba Jagwa alikataa, Mondi alikataa, Billnass alikataa. Okay, sawa. Eti kwamba Dylan ni mkosa baba, Jagwa alikataa, Diamond alikataa, Billnass alikataa. Kwa sababu kwamba ukiwa naye wewe baba inatosha, ila yeye ako na Mungu muumbaji wa yote. Yakaja akasema baba yupi? Poor rejected side kid. Anasema kwamba his head keeps getting bigger. Jamani. Yakaja akasema kabisa baba yupi? Baba hajapatikana. So manake huyu hapa aliandika kwamba eti mimi nampenda huyu mtoto mpole kama baba yake. Sasa watu wanauliza baba yupi? Kwa sababu baba bado hajapatikana. Huyu akaja akasema kwamba imagine mtu anatengeneza hadi fake account kisa tu kumchukia mtoto wa mwenzie. Jamani kweli? Kwamba bwana kuna watu wametengeneza mpaka fake account ili mradi tu kumchukia D Dylan, kitu ambacho sio poa. Yakaja akasema uongo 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 uongo, baba yupi? Yakaja akasema kabisa ni uongo. Kwa sababu kwamba sio vizuri, lakini lengo lako watu waanze kutoa maneno ya kashfa kumuhusu huyo mtoto. Acha kabisa kumposti huyo mtoto ili watu waanze kujadili baba ni nani. Atasema shame on you. Naona bwana. Kwa hivyo hapa anasema acha kabisa kumposti huyo mtoto ili watu waanze kujadili baba yake ni nani. Kwa sababu kwamba kijukuu cha Mama Dangote jamani hiko kwenye 1 na 2. Kwa sababu kwamba mtoto anafanana kweli na Mama Dangote kwa mbali. Anasema anyway, kikubwa mwanae anamlea mwenyewe basi inatosha. Kwamba watu wanasema mtoto anafanana kweli na Mama Dangote, lakini ndio hivyo Diamond Platnumz bwana anajifanya kama kurukaruka kwingi sana. Anasema kurukaruka kwingi ndo kuiva kwa maharage, lakini Diamond Platnumz haoneshi hata dalili ya kuiva. Ndo kwanza anazidi kuhesabu mita. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, ila watu jamani ni wanafiki, kwa unafiki tu hamjambo. Kwa sababu kwamba baba yake wamjua mbea wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba hata utakuja kupigwa, kwa emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba sema wewe ni mnafiki sana, kwa emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba watu jamani ni wanafiki sana, kwa emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba babake kwani ni nani? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sio kweli bwana, kapole kama mama yake, sio kama baba yake. Baba yake kwani ni nani? Yakaja akasema katoto kazuri sana walai haka. Yakaja akasema kwamba mpole kama Billnass au? Yakaja akasema kwamba ila jamani watu. Yakaja akasema kwamba komwe la mtoto nimelipenda. Haya bwana. Eti komwe la mtoto nimelipenda. So ndo hivyo, ni Hamisa Mobetto bwana akiwa na watoto wake, kwa amewatoa kidogo kwenda kula maisha, kula bata hapa na pale. Na ni kitu kizuri kweli kweli, siku moja moja bwana mama kutoka out na watoto wako bwana, kwenda kubadilisha mazingira, watoto wanapata upepo na nini, wanafurahi. Naona bwana, na sio kila siku nyie mko pale pale tu, lazima upate time pia ya kutoka na watoto wako waende wakafurahi kidogo. So Hamisa na watoto wake walitoka wakaenda kufurahi huko, na hizi ni video ambazo kaweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Snapchat. Sasa kitu ambacho mimi najiuliza, Dylan alikuwa amenuna kwa sababu gani? Haya bwana, jamani, hebu tuangalie hizo video.
Can I use it?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Can I use it?
Tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just
Can I use it?